Tusomewe, nimesema tuna darasa inaitwa Truth. Hmm? In Facility of Truth. Tusomewe Psalms 119, 160. King James, please.
Psalms 119, 160, King James Version. Thy word is truth from the beginning, and every one of thy righteous judgments endureth forever.
Yes. Hallelujah. Tusomewe na Kiswahili.
Zaburi ni 119, mstari wake ni wa 160. Biblia Takatifu. Jumla ya neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele.
Hallelujah. Now, this is the truth. Kwamba neno la Mungu kila linenwalo ni kweli na ni la kweli. Hallelujah.
Amen.
Na hukumu zake ni za haki, ni za milele na milele. Hallelujah.
Amen.
Now when we begin to know God, lazima kwanza tuelewe kwamba yeye amekuwa Mungu sababu yeye ni mwaminifu wakati wote. Hallelujah.
Amen.
Tuko na baba ambao tunatofautiana nao, tuko na wakuu tunatofautiana nao, sababu pamoja na kuwa ni wakuu, sio watu wa kweli. Hallelujah.
Amen.
Sio watu wa kweli. It is good to understand Mungu, sura yake ni haki. It is ever in righteousness. Uumbile wake ni wa haki. Atatenda udhalimu akitafuta nini? Hakuna aliye juu yake ndiposa aanze kujipima na yeye. It is the final. Yeye ni kweli na yeye ni haki na yeye neno lake lote ni la haki na kweli. Haleluya.
Amen.
Na neno lake hudumu milele na ukweli wake hudumu milele na milele. That means Mungu aliyeumba alipoanzishana na binadamu, wakati aliumba binadamu akalima shamba la Edeni na akampa Adamu. Miaka hiyo yote mpaka leo Mungu amebaki yule yule yule. Haleluya.
Amen.
And ndiposa uweze kutofautisha binadamu na Mungu vizuri, kuna mtu sasa hivi nyinyi yawezekana nyinyi ni Wameru ama nyinyi ni Wakamba, lakini tukirudi nyuma tutakuja kupata msasi wenu wa chanzo maybe alikuwa Mmasai, msasi wenu wa mwanzo maybe alikuwa, unaona sasa. So uumbile wa binadamu hubadilika ama enzi ya binadamu hubadilika kulingana na majira na kulingana na hitaji. Haleluya.
Amen.
Hata kuna mtu anabadilika wakati ule amekuwa mwaminifu, akienda aone nafasi ya kutokuwa mwaminifu, anabadilika anakuwa sio mwaminifu tena. So human being, as they dwell in this world, they change, but God never change. Naturally Mungu anaishi akiwa mtakatifu na neno lake ni la milele na la haki. Haleluya.
Amen.
So wakati tumebigini kuabudu Mungu, tujue tumeanza kujoin in the truth, in the source of truth na haki. Tunaenda kujoin na haki. Kwa hivyo tukija kwa Mungu lazima tuwe tumesaini, kuna mambo sasa tutaanza kuacha. Haleluya.
Amen.
Sababu sio ya haki, na ile ufalme tumeingia ndani yake ni ufalme wa haki. So ni katika Mungu tu pekee, ni katika Mungu tu pekee ambapo tunaweza kubegin with the truth. Haleluya.
Amen.
It is only the kingdom ambayo haibadiliki, yadumu milele, ni kingdom ya Mungu pekee. Haleluya. Ufalme wa Mungu pekee ndio ubadiliki. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
So let me tell you kwamba Mungu Akiwa mwaminifu milele, hajawahi badilika. Tuangalie kitabu cha Warumi mlango wa 3, tuangalie Paulo vile anasema, mstari wa 2 mpaka 9. Chapter 3 verse 2 to 9. Tusomewe King James please. Romans.
Romans chapter 3, verse 2 to 9, King James Version.
Yes.
Much every way, chiefly because that unto them were committed the oracles of God. For what if some did not believe? Shall their unbelief make the faith of God without effect? Verse 4. God forbid. Yea, let God be true, but every man a liar. As it is written, that thou mightest be justified in thy sayings, and mightest overcome when thou art judged. Verse 5. But if our unrighteousness commend the righteousness of God, what shall we say? Is God unrighteous who taketh vengeance? I speak as a man. Verse 6. God forbid. For then how shall God judge the world? Verse 7. If the truth of God hath more abounded through my lie unto his glory, why yet am I also judged as a sinner? 8. And not rather, as we being slanderers reported, and as some affirm that we say, let us do evil, that good may come, whose damnation is just.
Yes.
Verse 9. What then? Are we better than they? No, in no wise. For we have before proved both Jews and Gentiles that they are all under sin. Amen.
Hallelujah.
Warumi ni 3 mstari wa 2 hadi 9, Biblia Takatifu. Kwafaa sana kwa kila njia, kwanza kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. 3. Ni nini basi ikiwa baadhi yao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatili uaminifu wa Mungu?
Wa Mungu.
4. Hasha! Mungu aonekane kuwa amin na kila mtu mwongo, kama ilivyoandikwa, ili ujulikane kuwa una haki katika maneno yako, ukashinde uingiapo katika hukumu. 5. Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Nasema kwa jinsi ya kibinadamu. 6. Hasha! Kwa maana hapa Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu? 7. Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi? 8. Kwa nini tusiseme kama tulivyoagiziwa na kama wengine wanavyokaza kusema ya kwamba twasema hivyo, na tufanye mabaya ili yaje mema, ambao kuhukumiwa kwao kuna haki. 9. Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La, hata kidogo. Kwa maana tumekwisha kuwashitaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi.
Hallelujah. Unajua tukienda sokoni kununua mandizi na tupate yamepangwa sokoni, tunawezanga kuchagua yaliyo mema. Sasa kwa sababu kuna mengine mabaya na tunayaona yakiwa mabaya. Kwa hivyo vitu vya dunia tunachagua chema sababu tunaona kibaya, lakini kungekuwa zote zinafanana hivyo tungesema zote ni nzuri. Lakini maisha ya uhaki na uaminifu na utakatifu haipimwi na ule anafanya mema kuliko huyu. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Inapimwa na enzi ya Mungu iliyo ya haki milele na milele.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kwatambulika kwamba tunahitaji wokovu wa Mungu, sababu kulionekana hatukutembea na Mungu, hatukufanana na Mungu, hatukutenda mambo kwa njia ya kiungu.
Amen. Amen.
Hapo ndipo sasa tukaonekana tumepungukiwa, hatuko kama Mungu. Tunahitaji ukombozi ili tutende kama Mungu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen. Amen.
Ni vizuri kufahamu kwamba kioo chetu ni Mungu. Sisi binadamu hatuko pale kuchalenjiwa na mtu mwingine anatenda mema ya kwamba tuanze kutenda mema yake. Hapana, tuko hapa tukue challenged na the kingdom ya Mungu, tutende haki kama Mungu. And all of us tuna desire kutenda kama Mungu, tunapigana kutenda kama Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ni makusudi ya Mungu alipotuma mwana wake wa kipekee atuokoe ili tukombolewe, ili tupate nafasi ya kuingia katika ufalme, tufanane na Mungu, tuanze kutenda mambo ya haki.
Amen.
Na ndiposa ujue ni hivyo, akatuhesabia haki bure kwa imani ya kumwamini mwana Yesu Kristo. Kwa hivyo tayari kile kiko hapa, tunafundishwa neno ndiposa tujue kutenda kusudi la Mungu, sababu tayari tuko kwa haki kwa kumwamini Kristo, na kwa hivyo tunafuata njia za Mungu za haki, sababu tumelipiwa gharama ya kuwa wenye haki.
Amen.
Na ndiposa tutunze haki hii, lazima tubadilishe our daily lifestyle, ndiposa iendee kwa njia zile Mungu ambazo anafurahia tuendee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
So Paulo anauliza Wayahudi na Wayunani ama mataifa, tuseme Wayahudi ni waaminifu kwa Mungu kuliko mataifa. Akasema hapana, ikija ni wakati wa haki ya Mungu, basi ipatikanao kwa imani, hata Wayahudi walipungukiwa. Haleluya.
Amen.
Na Wayunani walipungukiwa. All of us human being, we need Christ.
Amen.
Sababu ndani ya Yesu ndiko kulio na ukamilifu na uaminifu wa kumwendea Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kusudi kubwa kwa binadamu kuwa duniani sio hizo mambo tunasifanya. Haleluya.
Amen.
Ni kweli kufanya kazi na kufanya kwa bidii ni vizuri, lakini muhimu tutambue ya kwamba tuko duniani kwa sababu ya kumwabudu Baba na kumuiga Baba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio value ya life ambayo tuko nayo. Unajua binadamu tunakuwa confused na maisha mpaka tunakuja tunaona kwamba tuko duniani hii ili kutafuta fedha, ili kujenga ama kufanya mambo fulani, lakini hayo mambo tutayafanya for the day life, huku tukiwa the capital business we own ni kufahamu Mungu, kutenda mapenzi ya Mungu, kutembea na njia za Mungu. Lakini ni kwa neema ya Kristo Yesu tunapata ile haki na tunaitunza kwa kufahamu kusudi la Mungu. Haleluya. Ndio nasikia tukiambiwa kwamba tubadilishe nia zetu in the Romans chapter 12 verse 2 ili tupate kufahamu mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nayo Waefeso 2 inatuambia kwamba tulipokuwa tumekufa sababu ya dhambi, alituuisha akatufufua kwa huruma zake tuwe hai kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ikiwa tuko hai kwa imani, imani ndiyo chanzo cha siku na cha maisha. So everything we do, we do in the faith. Haleluya. Sababu ni ndani ya imani utajiri huu wote tunaupata. Haleluya. Basi ile haki ya Mungu na ile ukweli wa Mungu utabaki umesimama na umetimilika kwa sababu ya msingi ambayo Mungu aliutuma katika John 3:16.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Ukiamini ile neema inadumu na inakuweko.
Amen.
Hiyo ndio ukweli.
Amen.
So tuangalie Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 4 na wa 5. First Timothy chapter 2 verse 4 and 5. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
First Timothy chapter 2, verse 4 and 5.
Inatufunza kusudi la Mungu.
First Timothy chapter 2, verse 4 and 5.
Ndio.
King James Version. Who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Verse 5. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus.
Hallelujah. Hallelujah.
Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake ni wa 4 na wa 5, Biblia Takatifu.
Ndio.
Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Ndio.
5. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Hallelujah. I love this.
Amen.
This is will of God. Na ndio sababu John 3:16 Mungu anafanya dhabihu ama anafanya sadaka ili atafute kile kimepotea na ni cha nyumba yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na inajua hata saa hii tunapoingia katika maombi, kuna mtu ombi lake ni kutafuta kile kimepotea. Is it true? I want to see how many ulipoteza kitu and you desire may God restore kile ambacho kimepotea.
Amen.
This is what God desire. Aliona nyumba yangu imepotea, watu wangu wamepotea, akamtoa mwanawe ili apate kile kilipotea kirudi kwa nyumba yake. So means Mungu anatupenda na Mungu anapenda tuishi kwake. We are belongs to God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu huwezi tafuta kitu ambacho ukipendi. Hallelujah. Watu wanatafuta kitu sababu wanakipenda. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah.
Amen.
Saa hii kuna wagombea wanatafuta kiti, viti mingi sana kwa uongozi wa taifa la Kenya. Wengine wanatafuta sababu wanapenda uongozi, wengine wanatafuta sababu wanapenda taifa hili. Tuna viongozi aina mbili. Kuna ule anatafuta sababu anapenda taifa hili ili aweze kufanya mema kwa taifa hili, na kuna ule anatafuta sababu anapenda uongozi. Hata akishafika kwa uongozi hautamsikia tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunajua na kuelewa kwamba kuna sehemu ambapo Kenya kuna viongozi na wanakuanga hata kwa parliament wenye hawatawailete agenda ya watu wa kwao wako. Haleluya. So kuna watu wako kwa uongozi sababu wanapenda kuwa viongozi, lakini kuna watu wako kwa uongozi sababu wanapenda taifa hili na wana kitu wanataka kudeliver kwa taifa. Na hao ndio watu tunastahili kuwa tukiconsider kama tutaweza kuwafahamu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya.
Amen.
Nia ya Mungu ni watu wote waokolewe, then wakiokolewa wapate kujua ukweli wa mambo. Haleluya.
Amen.
Assume now, kwa nini watu huenda kwa koti? Umepoteza mbuzi, mbuzi yako tu ni moja, inaenda inaingia kwa mtu mwingine ako na mbuzi 100. Haleluya. Unaenda unaingia ndani unasema hii mbuzi ni yangu. Anakuambia hii mbuzi sio yako. Sawa sawa. So hapo ndio mtu huenda kotini ndiposa aoneshane evidence ya kwamba ile mbuzi ni yake na anaitafuta sababu anaipenda, airudishe kwake nyumbani. Na unapata huyo mtu akienda kotini ameamua kugharamika na ana uchungu moyoni, sababu anataka ile mbuzi yake hata kama ni moja irudi kwake, aendelee kuilea, naye yule wa mbuzi 100 abaki na zake.
Fight to show the truth. Hallelujah.
Amen.
Si ndio? So Mungu kwa kumtoa mwanaye, Mungu kwa kuacha mwanaye ubebe msalaba, ni sababu alikuwa ametupenda na alitaka sisi wote tujue chanzo chetu ni Mungu na kwetu ni kwa Baba mbinguni, sio hapa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hapa ni kwa maisha ya muda, na kwa hivyo Mungu akaenda koti kuu ya madhabahu. Haleluya!
Amen.
Akatoa sadaka iliyo the best, ili kutokana na hiyo sadaka all judges wanaompinga wakose haki ya kumpinga. Haleluya! And that's why you see devil worshippers wanafika kiwango nasikianga, sijaona wanaitisha mtu mtoto.
Amen.
Haleluya! Sababu they are trying to compete na ile dhabihu Mungu ambayo aliinua. You understand now?
Amen.
So Mungu alienda kwa koti kuu ya madhabahu akasema, sasa mumeishi mkiinua saka ya mabusi na mafahari, tena kwa muda ile dhambi inarudi. Haleluya! Sababu damu ya mbuzi na kondoo na ng'ombe ni ya kufunika dhambi. Yeye akafaili case, akainua the best offering. Haleluya, ambayo haikuweza kupingwa.
Amen.
Ndiposa kupitia hii best offering tuelewe kusudi la Mungu ambaye anataka watu wote waokolewe na warudi nyumbani. Haleluya! Ambia jirani, I belongs to Father. Mwambie, I belongs to Jehovah. The way you see me, I belongs to my Father. Haleluya. 5 inasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo leo tukiwa kanisa la Mungu, ni vizuri tufahamu mission ya Mungu ni nini. Mwenye haki mission yake ni nini? Kwa nini, ni nini alishuka kutafuta duniani? Haleluya. Na kwa nini atafute?
Amen.
You know, by the way, for your information, it's good to understand, Mungu angetumaliza. Si alimaliza Sodom na Gomora na akaondoa na kukabaki kuna watu wanaishi. Si hata Mungu angemaliza watu wote dunia abakisha Abrahamu peke yake. Haleluya. Lakini aliona upendo ule ako naye, akimaliza bado anaumia moyoni. Akaona it's good atengeneze madhabahu as a court, a true court. Ainue saka as a true court. Haleluya. Na wanadamu wote ambao wanaabudu miungu wakuwe pale waone hiyo sadaka ikiinuliwa.
Amen.
You know, by the way, Yesu akisulubiwa Israeli those days, mataifa wote walikuwa wanaishi pale. Kwa sababu gani? Dunia ilikuwa conquered by Roman Kingdom, Roman Empire. So ndio nasikia kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Pilato, alikuwa governor wa Roman Empire. Haleluya. Na kwa hivyo Jerusalem those days, watu wa kila taifa waliishi pale, kama vile watu wa kila taifa wamekusanyika duniani, kila taifa kuna watu wa kila taifa. Na kwa hivyo Yesu akisulubiwa, kulikuwa na watu wa mataifa yote pale ambao waliona hiyo sadaka ikiinuliwa na hiyo koti ikiinuliwa, hata kama hawakuelewa kusudi la Mungu. Sasa ni watu wote waokolewe na wapate kukombolewa. Kwa nini? Wasiangamie. Haleluya! Na hiyo ndio kusudi la Mungu. Haleluya! Walevi waokolewe, makahaba waokolewe, waisi waokolewe. Haleluya! Hiyo ndio kusudi la Mungu.
La Mungu.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Kwa hivyo tuangalie kitabu cha Titus chapter 2, tuangalie 11. King James, Titus chapter 2, tuangalie 11. Na Bwana Mungu atatubariki.
Titus chapter 2, verse 11, King James Version. For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men.
Haleluya. Kiswahili. Yes.
Waraka ni wa Paulo kwa Tito 2:11, Biblia Takatifu.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haleluya.
Amen.
So ni vizuri ufahamu kwamba kuna jamii mingi za watu walikufa bila kupata hii neema. Haleluya. And before Christ Jesus, God was in this world dealing with only one tribe, Israel. Hallelujah. And the rest, they used just to die. Eh? You know, in the book of Acts of Apostles, kuna mtumishi ambaye alitoka Ethiopia na alikuwa jemedari wa jeshi, alikuwa na mali. Haleluya. Alikuwa na mali. Alienda Yerusalemu kuabudu. Kwa hivyo huyo Mungu wa Israeli hangeweza kuabudiwa na mtu wa kawaida, sababu kwanza ni safari, na enzi hizo hakukuwa ndege, enzi hizo hakukuwa gari, kulikuwa farasi na chariot, hizo ndizo zilikuwa gari. So imagine farasi ikitoka Kenya iende all the way mpaka Israeli. Na unajua kutoka hapa kwenda Israeli ni 6,000 kilometers. Haleluya. So unaona hiyo safari ilikuwa refu sana, na kwa hivyo sio mtu yoyote angeweza kwenda kuabudu Mungu wa Waisraeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watu waliabudu miungu, sababu binadamu ameumbwa akiwa na package ya kuabudu. Ndani ya binadamu ana ile nafasi ya kuabudu. Kwa hivyo hata akosapo kujua ukweli ataabudu bado, lakini ataabudu kile tu ataona. Kwa hivyo Mungu akadesire watu wote waokolewe, na ndio sababu hapa kwa Titus 2:11 inatuambia maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, iwaokoayo wanadamu wote.
Amen. Wow. Amen.
Nao tuko katika session ya grace for salvation to all nations is here now. Hallelujah. So mtu ambaye hajafikiwa na injili, ni wajibu wetu injili imfikie, sababu hao watu hata hawajaokoka bado Mungu anawapenda na anataka injili iwafikie. Kwa hivyo ndio sababu tunajaribu tuwezavyo kufikisha injili na kila njia. Ukienda kwa matatu kuna wahubiri, ukienda kwa stage kuna wahubiri, ukienda kwa soko kuna wahubiri, eh? Na ukienda kwa kila familia kuna mmoja anajua Mungu. Sasa hatutaki ya kuwa anajua Mungu, tunataka awe mhubiri. Be agent to your family and let these people know that the time of kingdom of God is now. All nations, they need to return to their father. Hallelujah.
Amen.
Ukienda kwenu, wakati ule umeenda kwenu, unawaambia wacheni hapa tuombe na tusome neno, na mjue kwamba wakati umefika wa watu wote kurudia Mungu. Hallelujah.
Amen.
Because we are belongs to God. We are created in purpose of the Lord for worship. For worship.
Worship.
Hallelujah.
Amen.
So upendo wa Mungu uko juu yetu. Nikimalizia tuangalie kitabu cha Mitume 17. Acts of Apostle chapter 17, na tuangalie hapo 30 na 31. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Nashukuru Mungu kwa upendo wake. Ni vizuri tufahamu kila mmoja ako na wajibu wa ukombozi na wa kuokoa. Just bring the word of God to your people, naye Mungu atawafikishia neema, wataokoka. Yes. Mstari wa 30 na 31.
Acts chapter 17, verse 30 and 31, King James Version. And the times of this ignorance God winked at, but now commandeth all men everywhere to repent.
Yes. Hallelujah.
31.
All men everywhere to repent. Yes.
31. Because he hath appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead.
Yes. Yes. Yes.
Amen.
Matendo ni ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30 na 31.
Ndiyo.
Biblia Takatifu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Hallelujah.
31. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhibiti ama udhabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu.
Hallelujah. The time of ignorance zimepita.
Amen.
Hallelujah. This is not time of ignorance. It is time to acknowledge the truth. Hallelujah. Na ndio nimekuambia the topic, the head of topic is truth. Eh? Na hapo chini naipea anniversary of truth. Hallelujah. So enzi hizi ni enzi za kukubali ukweli, ni enzi za kufahamu ukweli. You understand? And the truth is God wanted all men to be born again in Christ Jesus. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama asioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Haleluya. So wakati umefika kwa familia yako, uambie kuna oda ya Mungu kwamba watu wote watubu. Haleluya. It is good to understand repentance. Jana kulikuwa na ibada ambayo ilikuwa inaongozwa na mtumishi wa Mungu Dr. Wuor huko Gomlot for Nation, na ibada hiyo ilikuwa ibada ya kutubu kwa ajili ya taifa letu. Haleluya. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya watumishi ambao Mungu ametuma katika taifa letu la Kenya. Ameinua watumishi, they understand the season and the will of God. Haleluya. Ni kusudi la Mungu kila binadamu aliye hai atubu kwa sasa. The time of ignorance imepita. Haleluya. Kwa hivyo hiyo mambo ya kubagini, utaokoka leo? Hapana, nitafikiria. Utafikiria nini? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Huku ukikumbuka guka yako hakupewa nafasi ya kujua ukweli huu. Eh? Walikufa kwa dhambi. Na wewe sasa umepewa nafasi ya kufahamu ukweli huu na unaanza kusema, "Pastor, tu niombee, siokoki leo, nitafikiria kuokoka." Utafikiria kuokoka kwani wewe una nchi yako, una maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 31 unasema, basi hivi Paulo akaondoka, sorry, 31, kwa maana ameweka siku itakayowahukumu, ametayarisha siku itakayowahukumu walimwengu kwa haki, walimwengu kwa haki. There is a judgment ahead of us, all of us, kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote udhabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. So hii judgment inakuja pale mwisho na itahukumu kila binadamu. Kwa nini? Sababu alitafuta binadamu ambaye ndiye analete udhabiti wa salvation, aondoe ignorance, ndiposa siku ya hukumu kusiwe na mtu anasema kwamba sikufikiwa, kwamba haikutendwa juu yangu.
Amen.
Akarudi akamfufua, wakaona na wakaandika, that you may believe, that you may understand. Hallelujah.
Amen.
So there is a judgment ahead of everything. So as you live now, repent, live in Christ.
As you understand the way Bible teaching us to live. Hallelujah.
Amen.
Sababu there is a judgment ahead. Iko na utaepuka. Hakuna binadamu ataepuka. Tutahukumiwa kwa huyu Yesu Kristo. Tutahukumiwa kwa huyu Yesu Kristo.
Amen.
So it's good to let people know it is season for repent. Now I know people, they know the time of the season of planting, the season of harvesting. Hallelujah. People, they know. Kama sasa utaona watu tukimaliza uchaguzi, watu wale wa biashara wanaenda nje, wanaanza kuleta manguo na viatu sababu ya Christmas, wanaanza kuandaa maduka zao kuwa na vitu nzuri, sababu wanajua the time ya kusherekea inakuja December. Okay? Na mtu sahii anachukua loan anaendea vitu sababu anajua time ya kusherekea. Wakristo wakisherekea watanunua nguo, watanunua viatu. Kuna mtu sahii ameanza kufuga kuku, anasema ikifika Disemba hizi majogoo za mfalme zitakuwa zote zimekomaa, nitakuwa kwa biashara, kwa pesa ndani. You know, people, they know season, but they don't understand because they ignore when there is no focus of ignorance. They ignore. Stop ignoring.
Amen.
Let us wake up and repent and come back to Christ.
Yes.
We acknowledge it is will of God for us to be saved.
Amen. Amen.
All of us, all the nations, all the tribe, they belongs to God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inatuambia muda wa ignorance umepita. Hallelujah. Sijui ignorance Kiswahili inaitwaje? Upuuza. Muda wa kupuuza umekwisha kabisa. Sasa ni muda wa kukubali huu ndio ukweli na hii ndio kusudi la Baba na hivi ndivyo tunastahili kufanya, na kwa sababu hii pale mwisho wa maisha tumengojewa na hukumu, na hukumu hiyo itapitia ndani ya Kristo ambaye tulimwamini. Na kwa hivyo kama tulimwamini, tutakuwa sisi hatuko kwa hukumu, tuko ndani ya ufalme. Na wale hawakumwamini watakuwa ndani ya hukumu, sababu wasipomwamini wamekwisha hukumiwa. Biblia inasema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So be careful. This is the truth. Hii ndio ukweli. We are not in this world to make money. We are not in this world to plant more. Hallelujah. Ni hii dunia tu, shamba la Edeni lilikuwa lenye lilikuwa na matunda yote. Usifikirie shamba la Edeni ilikuwa mbinguni, ilikuwa tu hapa duniani. Hallelujah.
Amen.
Wengine wanaamini ilikuwa hapa Afrika, wengine wanaamini ilikuwa Asia, between Israel na Iraq. Kuna kuchanganyikiwa, exactly haijulikani ilikuwa wapi, lakini inaaminika ilikuwa tu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. But today is no longer. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho kinakupoteza kuacha Mungu kitaisha, lakini wewe utaenda judgment. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utaenda judgment. Hizi vitu zinafanya tupotee. In the book of Revelation inasema dunia itakunjwa na vyote vilivyomo vitakunjwa na kuondolewa na mbingu itaondolewa. Now understand who is God. Ikiwa mbingu itaondolewa na dunia itaondolewa. Sasa unajua dunia ikiondolewa sisi tuko wapi? Usijaribu kufikiria, sababu hiyo ni stress. Dunia ikiondolewa na mwenyewe sisi tuko wapi? Because enzi ya binadamu huyu, binadamu kichwa ngumu mbele ya Mungu, enzi yake yote ni hii dunia. Hana kingine, hana pahali pa kukimbilia. But you need to understand God is beyond this world and heaven. Without the world and heaven, God is to God. Hallelujah. Na sasa huzuni mahali huko ni kwamba dunia itakunjwa iondolewe na mbingu itakunjwa iondolewe.
Amen.
Sasa sitaki kufikiria nini itakuwa na sitaki kufikiria tutakuwa wapi, sababu hiyo ni kujihusia stress. Let God remain God. Na mimi nakutaka kuambia dunia na mbingu zitakapokunjwa na kuondolewa, mimi nitakuwa ndani ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
There is a life in God. There is a world in God. Hallelujah.
Amen.
There is a city in God. There is a house in God. There is somewhere for me to rest in God. Hallelujah. That's why sometimes you don't need to fear more.
Amen.
Ati kwamba dunia ikiondolewa.
Na mbingu ikiondolewa, tutakuwa wapi? Haleluya!
Amen.
Tutakuwa Pastor Daniel, you have a visitor there. Just speak with. Ongea na yeye. Lakini umejifuta sana, kuna kitu ameweka hapo kwa mlango. Dunia na vyote vitakapokunjwa na kuondolewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vitakapokunjwa na kuondolewa, kile kitabaki ni pahali Yesu alienda kuandaa. That's why I'm a pride to be Christian. I'm a pride to be servant of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
I'm a pride to be born again. Hallelujah.
Amen.
Eh? Hata Wangui sasa amesinzia. Anaweza kukuambia mbinguni vile iko. Anaweza kukuambia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
So after this life, there is life in Christ Jesus. So may the Lord bless you. May the Lord give you guidance in faith life. Because life is in faith. Kwa kuamini maisha yako ya kweli. Eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanafanya bidii kwa hii maisha, wanarudi na kufa wanaiacha. Watu wanafanya bidii kwa kujenga hii dunia, wanarudi na kufa wanaiacha. Haleluya.
Amen.
Mfalme Solomon alijenga nyumba ya Mungu kubwa sana, ya kwanza kubwa. Haleluya. Leo hii imebaki history. Ukienda Israel unaonyeshwa mahali ilikuwa imejengwa, unaonyeshwa tu misingi, wanadhani hiyo ndio misingi. Haleluya. So hiyo mambo imeisha na imechange, na it's only 3000 years. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sijui 3000 years wazazi wetu walikuwa wapi? Walikuwa wanaabudu miungu direct, sababu wakati huo Mungu alikuwa Waisraeli peke yake, si ndio? Kwa hivyo sasa wewe jaribu kuangalia, maybe kwenu kulikuwa na kamungu kalikuwa kameumbwa kwa bloodline yenu, kalikuwa kama tope, na hapo ndio wazazi wako waliabudu wa zamani. Alafu saa hii neema imekuja, ignorance imepita, unaambiwa receive Jesus Christ as a savior of your life that you may be connected with God. Unaanza kulete ignorance. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So be careful. Bwana Mungu akubariki. Tutafika hapo leo kwa injili ya mchana huu, ndiposa tuende kwa maombi na kwa chapter nyingine. Na Bwana Mungu.